Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi napenda kumshukuru Mungu, amenitolea picha ya kuonyesha kwamba sisi wanafunzi wa kanisa hili tuko juu ya wachawi. Ijumaa nilihudhuria ibada ya Ijumaa, tulikuwa na maombi ya kuvunja madhabahu zinazotufuatilia. Niliporudi nyumbani nikakuta wanasema kuna bundi alitokea mchana akaanguka akiwa yuko chali, kifo cha mende mchana, akaanguka akiwa yuko chali. Sasa sikujua ni nani aliyempiga mtama akaja yuko chali. Aliteseka hapo, kateseka kateseka, mwisho akajitongoja akaenda. Mimi nilichowaambia nikawaambia huko aliko tayari ameshakufa, na yeyote atakayejidanganya kwamba sisi ni wa kuchezea, ukinigusa, Biblia inasema yoyote atakayefuatia nafsi yangu Mungu atamtoa kwenye nchi, awekwe chini, upanga wa Bwana umuue na awe riziki ya mbwa mwitu. Usicheze na mwanafunzi aliyoko hapa. Mimi tayari sasa hivi ni kamanda, komando. Baba alisema hawezi akazaa mbwa mwitu akiwa yeye ni simba. Mimi tayari ni simba. Chuma hunoa chuma. Mimi sasa hivi ni chuma, kwa sababu kama ninaweza nikaombea mgonjwa aliyerogwa akapona, utanigusaje mimi kama hujitakii mabaya? Utakufa kifo cha mbwa wewe. Mimi nikutie moyo wewe ulioko hapa, usitoe ushuhuda wa kusema kwamba namshukuru Mungu. Sema ukinigusa mimi wewe utakufa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Mwita, kwa jina lingine naitwa Mary Bartholomeo. Natokea zoni ya Nyasubi. Niko mbele yenu kwa siku ya leo kumshukuru Mungu kwa matendo makuu mawili. La kwanza kabisa namshukuru Mungu, tangu nije kwenye madhabahu hii ya ukombozi na urejesho, familia yangu imekuwa salama. Sijawahi kunywa kidonge chochote wala watoto wangu. Namshukuru Mungu sana kwa afya anayoendelea kunipatia mimi na watoto wangu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Jambo lingine kuhusiana na watoto wangu, nina mtoto wangu anasoma shule ya Nyihogo Sekondari, yuko form 1. Tangu ameanza pale amekuwa na vita. Kila mwalimu alipokuwa yuko vizuri, namshukuru Mungu. Kwa hiyo mwalimu alipokuwa akiingia darasani anapofundisha, basi anakuwa ni wa kwanza kujibu maswali. Kuna mtoto mwenzake alijitokeza akawa anambeza sana. Wewe kila mwalimu anaingia, wewe ndio unayejibu maswali, wewe unajifanya umesoma sana. Basi ile vita ikaenda mpaka kwa mwalimu wake wa somo la chemistry, ni mwalimu wa kike. Yule mwalimu mwanangu, kila mwalimu anapotoa mtihani wake, basi mwanangu amekuwa akipata 100, 100%. Yule mwalimu amekuwa akimbeza pia, anamwambia wewe, mbona unasoma shule za private, shule ya msingi, kwa nini umekuja kusoma shule za serikali sasa hivi kama wazazi wako wana pesa? Basi amekuwa akimwambia mwanangu maneno magumu sana. Mwanangu yeye hawezi kusema, basi amekuwa akivumilia, akija nyumbani haniambii. Siku moja akaja amenyong'onyea sana, nikamuuliza umekuwaje? Akaniambia huyo mwalimu anavyomfanyia. Basi sikutaka hata kwenda shule kwa sababu nilikuwa na namba ya simu ya headmaster, nikampigia tu headmaster nikazungumza naye. Headmaster bahati nzuri anamfahamu mwanangu na anampenda sana kwa uwezo wake wa akili alionao. Muda mwingine huwa anampitia nyumbani, anampenda kwa ujumla. Nikamwambia mwalimu, akaniambia mbona hajaniambia? Nikamwambia hawezi kukuambia, ni muoga sana mwanangu, hawezi kusema. Basi mwalimu akawa ameenda amelishughulikia lile swala. Nikamwambia mwanangu, usijibishane na mtu, vita yetu si katika damu na nyama, tuendelee kumwomba Mungu atakupigania. Mwanangu hakusema, lakini namshukuru Mungu pia mwalimu mkuu ameenda akalishughulikia lile swala. Wale walimu, mwalimu aliwapa adhabu inayowastahili, kwa mwanangu anaendelea vizuri na anaendelea kufanya vizuri.
Kwa majina naitwa Mebeli Javenandi. Namshukuru Mungu kwa makuu aliyotenda kwangu. Nilisafiri salama na nimerudi salama, na ninamshukuru Mungu kila nilipokuwa nikitembea, Mungu alikuwa akiwaponya watu. Haikutosha, nilipitia kwa njia ya meli, nilipitia Mwanza. Haikutosha, hata kwenye meli nilionyesha ujasiri wangu, niliweka mikono juu ya wagonjwa nao walipokea uzima.
Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwanza nampenda Mungu sana. Kwa jina naitwa Juma Simoni. Nimetokea Magu Mwanza na ni Msukuma kabisa kabisa kabisa. Alekena lesukuma gete. Cha kwanza na lefu nyabulombi butale sana. Na bila totegemeaga kuingira mu kanisa lyenili. Aleyo eke kulongi kuja maseba. Na lesu mtuhala sana na kupinihala sana. Isipokuwa wenzangu wengine Waswahili hawajui, lazima niongee Kiswahili. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu sikutegemea kwamba nitalikanyaga hili kanisa. Mimi Mungu amenitoa mbali, lakini kwa kushindwa kumfuata yeye mwenyewe sikujua kwamba nitasimamia wapi au nitaangukia wapi. Mimi nilikuwa mlevi wa pombe kufa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa mlevi wa pombe kufa, lakini nilikuwa nafungua redio yangu, nilikuwa namsikiliza wanamta baba. Kuna mchungaji anaitwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Acheni Mungu aitwe nani? Kuna mama mmoja alikuja siku moja akaniambia, kwa nini mwanangu nakunywa pombe za namna hii? Japo makanisa yanaokoa watu kuliko wewe unavyohangaika na maisha ya shetani. Akamwambia mama, hakuna cha shetani hapa ulimwenguni. Acha bila raha. Mama wa watu akatoa machozi, akaanza kunililia mimi, mwanangu, kama ninavyokuambia mimi hutaki kunifuata, ipo siku utalikumbuka. Sijakuzaa mimi, amekuzaa baba yako na mama yako, lakini mateso unayoteseka haya na kuomba radhi yaache. Basi siku moja nikatafakari kwamba hata kama mama yako hajakuzaa na baba yako hajakuzaa, siku moja wakati nyumbani kwetu tulikuwa walokole, mchungaji mmoja alihubiri neno akasema kwamba kawatafutane hata wale wazee wale ambao hawajawazaa, na wao ukiwasemesha watakupa maono, watakufundisha, watakupa mawaidha mazuri. Kwa nini huyu mama leo ananifundisha kwamba mwanangu hajanizaa, halafu nashindwa kumsikiliza mateso nayoteseka mpaka akatoa machozi? Nikasema hapana. Siku moja nikaenda kuipiga sasa pombe, nikaweka makonya yale makubwa makubwa, nilipiga pombe si kawaida. Nikaja nyumbani. Kufika nyumbani ilikuwa muda wa saa 4. Nikafika nikafungulia redio yangu, nikasikiliza neno la Mungu huku, watu wanatoa ushuhuda. Nikamsikiliza mama mmoja alikuwa msukuma mpaka mchungaji huyo anapenda sana kurudia. Nilikuwa nasema kwamba labda ni uongo, kumbe ni kweli mchungaji wanawauliza. Tukiwa tumelala na mke wangu namwambia, hapana bwana, wewe mke wangu hakuna, labda kuna mtu tu huwa anatafasiri. Mchungaji anaweza akamuuliza, wewe ni Msukuma kabisa kabisa wewe. Anasema mume wangu, kwa sababu wewe ulishaambiwa kuna pombe, huwezi ukaamini, hebu nenda pale Shunu. Mimi napitaka tu pale naonaga watu wengi wengi, lakini redio yangu nilikuwa namsikiliza sana mchungaji. Mchungaji anahubiri maneno mazuri sana, huwa sizimishi simu yangu wala redio mpaka wamalize maombi mpaka saa 12. Lakini siku moja nikajifikiria sasa, ngoja na mimi niende pale Divine. Kwanza nikamwambia mke wangu, mama watoto, mimi leo naenda kanisani. Lakini nilipomwambia niende kanisani, siku hiyo hiyo niliyotandika makonyagi, nimefanya mambo ya ajabu. Nilivua nguo zangu kama nilivyozaliwa.
Alikuwa hapo shemeji yangu na wapangaji wenzangu. Wakasema, Baba Fulo, kwa nini unafanya kitu namna hii? Mpaka tunaishi bila raha. Nikasema kulikoni? Haujui? Sijui. Jana umetoka nje kama